Baadaye. Wamama wa Malava oye! Wamama wa Malava oye! God is good and all the time. Hawa ni wamama kutoka Malava, sehemu inaitwa Samitsi. Nyinyi mumekuja wengi hivi, iko maneno tunataka tuseme. Maneno ya kwanza ni kwamba wamama wa Malava ni watu wakarimu sana. Mimi kwanza niweze kuanza kwa kusema nashukuru Mheshimiwa Wanami kwa sababu alikumbuka kwamba kukaa karibu na mama ndio kukaa karibu na mapenzi ya utawala katika sehemu hii. Kwanza niseme ya kwamba tumeanzia shule ya wasichana na nimeona hiyo shule iko na idadi kubwa ya watoto, na asubuhi hii tumeenda pale tumeweza kupeana 500,000 ili iweze kusaidia watoto pale. Tumekuja pia shule ya upili ya vijana wetu ya Samitsi, ni shule ya zamani, ilianza 1969, na tungependa kusema ya kwamba pia tumepatia wao warekebishe basi ambaye ilipata ajali na tumewapatia pesa tena shilingi 500,000. Sisi tunafanya hivyo kwa sababu tunatambua kwamba watoto wakisoma sehemu inaelimika. Sehemu hii iweze kwenda mbele. Tunajua mlipoteza mjumbe ambaye alikuwa anapenda maendeleo. Ndio maana sisi kama marafiki tunaendelea kusema kwamba tufanye kazi mzuri hapa Malava. Sasa nauliza watu ya Malava, tunafanya kazi mzuri ama mbaya? Unajua Biblia inasema upende jirani yako vile unajipenda. Vile ninapenda watu ya Malava, hiyo ni mzuri ni mbaya? Na nyinyi mnajua watu wa Malava siku zote kutokea marehemu Angatia, marehemu Soita, sasa marehemu Malulu Injendi, wote walikuwa wanataka sehemu ya Malava iweze kuenuka. Na vile mjumbe wenu Wanami amesema kwamba rais ametangaza barabara ya kutoka pale Malava Town ifike Samitsi iende mpaka Navakholo, ilikuwa ni juhudi na bidii ya mbunge wa wenu ambaye ni Injendi Malulu kwamba sehemu hii iweze kupanuka kimaendeleo. Mimi nataka kusema Malava haitawahi kurudi chini, itaenda mbele. Na mimi si mgeni, wabunge MCS wa sehemu hii ni marafiki wangu na watakuja hapa kusema, na mimi nimewaambia sehemu ya Malava, mambo ya stima, mambo ya hii maji, nimeona pipes hapa iweze kuwekwa katika markets, mahali ambapo wamama wanapata mambo ya maji kwa njia ya urahisi sana. Umoja wa mama wakiungana, taifa inaungana. Wamama sio watu waongo. Wamama wapendi vitina. Wamama ni watu ya maendeleo. Na sisi ndio tumekuja kuwashika mkono waende mbele. Wamama wataenda mbele, hawataenda. Wamama wakifanya uamuzi wamefanya, si ndio? Na sisi tukiwa viongozi tumesema heri ukae na mama wa chini kuliko kukaa na mama ambaye ako juu, si ndio? Ukisaidia mama hapa leo apate kidogo, ataenda shamba. Ukimsaidia mama ambaye yuko mjini, atafikiria kwenda kutengeneza nywele, ama sio? Sasa wamama ambaye wanaishi mashinani wanaelewa problems, ndio? Ukimsaidia mama yuko mashinani, ataenda kwa shamba, atapanda miro, atapanda isusa, atapanda, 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 atapanda ikupi, si ndio? Vashere na balaita eh?
Na hakuna kitu mzuri kama wewe unajua ukienda ukirudi nyumbani usaidie wamama. Ni majina tu ambaye wanaitwa wachane. Mimi nataka kusema hiyo majina haitoshi. Tunasema wamama kamilifu. Ama namna gani? Hii jina ya kusema wachane, shetani afanye nini? Bashere na bashere. Ama kama sio wa maana, kwa nini wanaume wanakuja baada ya mzee kukufa? Sema nasuka bari ati wamama wachane. Alafu zaidi mzee ameenda wanarudi kukaa kwa boma. Ne balakholanga shina bwenao. Sabalaka baba shere. Ne bari ati bachane. Sasa shetani afanye nini? Abashere na abashere. Ama mnasuka mure? Sasa nyinyi wamama, mimi nimekuja hapa kuona ya kwamba lazima twende na nyinyi mbele. Watu ambaye mkono wao ni ngumu sana. Mama ni mtu wa maana katika jamii. Mama anasaa, anabeba. Kwanza anabeba miezi 9. Alafu tena anabeba kwa mgongo. Alafu tena anatakia mema huyo mtoto. Sasa saa ile tumefaulu, tukirudi kwa mama ni mbaya? Si ni mzuri? Mulaura ama kwa kenako? Nitoboe nisitoboe? Wamama waende mbele, sio? Sasa tukisema tumekuja kufanya kazi ya wamama, lazima wanaume tufurahie. Si ndio? Na ndio leo nimekuja hapa niseme ya kwamba wamama muanze hii kikundi ambaye ni ya wamama. Na mimi naushukuru wanami, panga vizuri. Leo ile tutaanza, tuanze hapa kwa wodi yako na usimamie vizuri ifikie wamama. Hakuna kitu kizuri kama mama akifaulu. Na mtafaulu. Na vile nimesema nitarudi hapa kuletea wasichana wetu basi ya Samisi, alafu tumalize mahali ya kulala. Hiyo ndio maendeleo watu ya Malava wanataka. Ama namna gani? Tukitoka Malava hapa tunaenda pale kanisa inaitwa Chimche, kanisa 25. Na hii watu wajuaji mubulire bari, nyinyi wakati Malava iko hapa haijasonga, kwani Malava itasonga? Hao watu mbona waonekanange wasaidie watu ya Malava? Nyinyi mtapenda kusikia maneno ya vitina ama kazi? Na wakifika hapa muambie tu kazi. Ama wakifika hapo muambie wanami kazi. Akifika hapa muambie wanami ni watoto bwene ita. Sasa mimi ndio nitangaze yangu, niite hao wangwana waseme wakitoa. Sababu lazima tuoneshe wamama tunawapenda. Ama namna gani? Mimi nimetembea na marafiki yangu na mimi nimeletea wamama. Kwanza mimi mwenyewe nimeleta shilingi 1,000,000 kwa wamama. Enye mulauliranga de bashere na bwana bashere ta wayanza bashere sikoti wapi, patia wale mama, hiyo ni 1 million kutoka kwa mama. Sasa mulalanga buyanzi ya bashere khulachenda bulayi mulala makhuwa kenako. Sasa nikiita mtu hapa akisema akitoa, sio ni mzuri? Sasa wacha niulize watu ya Malava, mimi nichende Malava na mwetawe jende Malava nakakhulira ari. Mimi nilisikia complaint moja na leo nataka niwaulize. Ati Natembeya anasema ati mimi nisitembee Malava. Inawezekana? Natembeya no musiru na mwe no mushiruta. Atia ale kabisa. Sasa wewe unaweza kupinga maendeleo ya watu namna gani? Si mimi nitembee Malava? Nichende Malava? Ne bashere mulamuzungira atie kabisa. Mulamukhuma atie kabisa. Akhaulira. Sasa nitaita ndio niende mbele, na pia vile nilitembea nikapata rafiki yangu Francis Atwoli.
Nikaambia wewe, kwa sababu unaoa, umeoa hata msichana mrembo juzi, ama nikaambia lazima nibebee kitu wa mama nobulai. Alafu yeye amenipatia shilingi 500,000. Enye mnaula makhuwa kenako. Sasa ukitembea ukipata rafiki ambaye anaunga wa mama ni mbaya. Sasa 500 ya kutoka mzee Atwoli, tumpigie makofi. Nyinyi mnajua ya kwamba Mama Beatrice Anyangala aje hapa aseme, na atasema maneno ya education. Hebu tumpigie makofi. Kabla ya Beatrice ningeomba hawa MCAs, alafu we utakuja. Yes. Wacha nifanye hivi kwa sababu niko na Benjamin Jomo Washiali. Kwanza tumpigie Benjamin Jomo Washiali makofi. Ni jirani mwema, atakuja aseme. Na hao wadosi wote nitawaita tuchangie kwanza wa mama, alafu kusunge mahua. Na wale muko mbele ya wamama tuketi kidogo, wamama wanataka kuona. Muite muiseuri chiefs amba ino amba amba mshere. Bashere wanataka kuona wanaume hapa. Mwenya kulola bandu ino emalaba kusia imberi. Alafu nikimaliza MCAs, kuna wale wanasema wakati Malulu aliondoka walikuwa wanakaanga karibu na yeye. Si wakuje tu waseme jina na warere shindu ita.
Ya, huyo ni Farouk Kibet akizungumza pale maeneo ya Trans Nzoia akisema kwamba amepata fununu kwamba amepata malalamiko kwamba gavana wa Trans Nzoia George Natembeya anasema kwamba asitembee maeneo ya Trans Nzoia, lakini anasema hiyo ni jambo ambalo haiwezekani, na ameweza kufika pale ili kumthibitishia kwamba anaweza kufika maeneo ya Trans Nzoia. So Farouk Kibet alikuwa akifanya mchango ya wamama wajane pale Trans Nzoia, na ameweza kuzungumza yale ambayo umeweza kuyasikia hapo kwenye hiyo video ambayo umetoka kuyatazama sasa hivi. Sijui una maoni gani kuhusiana na alichosema Farouk Kibet. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata, au sio? So asante sana kwa wakati wako na kwa kutazama Wasos TV. Asante sana.